Mdomo kabisa. Funga. Shut up. Shut up. Eh? Shut up. Nakwambia shut up. Can you shut up? Can you shut up? Shut up. Can you Naweza jaza pepo bwana.
Wewe unajua wewe vitu unaongea, hebu acha kuongea vitu unaongea. Wewe unajua kenye ulifa Maku mama,
Ambapo inamaanisha unaweza jaza wale wenye wako mochari.
Yenyewe sasa watu wa kumochari.
Ukweli wewe unajitambua.
Mark, usitikie hii mimba izaliwe.
Wewe ni mwanaume.
Mark, usitikie hii mimba izaliwe.
nikuulize.
Ah, wewe ni mwanaume. Wewe ni mwanaume.
Mako amesema usitikie mimba izaliwe. Wait, hebu ngoja. Hii mimba inaweza zalika?
Wewe ni mwanaume unajitambua.
Eh.
Hebu pia mimi unijaze vile umejaza hao.
Unakumbuka ile siku yenye Sister Celine alikuja hapo kwangu penye nilikuwa nimelala?
Pia mimi unijaze, naona uko na nguvu ya kiume.
Wacha kunishika.
Eh?
Naona uko na nguvu ya kiume.
Sister Celine aliona Daisy kama kwa hapo na kuongea.
Mwenyewe unajitambua. Sasa
Ile siku tulikuja tunajifanya tunaingia tunataka kupupu na wakatuzibia.
ukweli unajitambua.
Eh, Daisy alikuwa hapo.
Unajitambua. Unajaza jina.
Si alikuja
Na vile alikuwa anajifanya amuoni.
Inamaanisha pia wale watoto wa mochari unaweza jaza.
kuwasaidia kunini mimi niongee.
Na vile alikuwa anajifanya aongei.
Unajitambua.
Eh, aliongea na Sister Celine.
Usinishike.
Unajitambua.
Usinishike.
Hebu Mark, unasikia?
Pia mimi usinijaze, pia mimi unijaze.
Unakumbuka ile siku tulikuja tulitoroka na pete tukikuja hapa? Ile sister ya huu mama ati anajifanya ati hawamuoni Daisy na Daisy akiwa hapo.
Unaweza jaza
Ati kumbe alimuona.
Alimuona.
unaweza
Eh, alikuwa hapo.
Eh.
unajitambua.
Aliambia Daisy amsaidie apate sister yake.
Pia pepo.
Sasa hapo wali make deal.
Ambapo inamaanisha unaweza jaza pia wale watu wenye wako mochari.
Na hiyo deal ni asaidie Daisy akuje in life.
Unaweza wajaza, wewe unajitambua.
Juu Daisy hawezi rudi.
Wewe ni mwanaume.
Mark, mm.
Unataka
Ona huyu jana anishikashika hapo nini?
We mama, we hutatusumbua hapa. Oya.
Nikunyonge ukufe. Nikunyonge ukufe. Nikunyonge ukufe.
Pia mimi unataka kunijaza.
We hautatusumbua.
Kujaza nini?
Ni nini ba? We.
Unajua anataka nimpige na nitafutie kesi.
Ambapo inamaanisha unaweza jaza pia wenye wako mochari.
We, unajua nitakunyonga wewe sasa hivi.
Unaweza jaza mpaka wenye wako mochari.
Nikunyonga. We.
Nini mbaya na huyu msichana?
Jonte nitapiga huyu msichana. Nitapiga, nitakupiga.
Wewe, wewe.
Na nguvu ya kiume.
Mark, ile kiboko yetu iko wapi?
Unajua unaona ule madamu askari alisema asigongwe, hiyo ndio kitu inampatia akili.
Umejaza hadi pepo.
Ati huyo mama alikuja.
Ati huo mama wali make deal na sister ya huyu mama. Huo Daisy. Ati amsaidie kutafuta huu nyang'au.
Wewe unapea pepo mimba.
We ndakugonga kofi, we nyamaza.
Pepo mimba.
Mm. Ati alikuja kutafuta, ati amsaidie kutafuta huu nyang'au.
Ninyamaze nini?
Ndio amsaidie ati arudi back to life.
Sasa hii mimba ni Daisy amepatia Maria.
Ati bado sijui amempatia wapi, hebu wewe.
Nasikia chenye unasema.
Sasa Sister Celine aliambia Daisy ili akuje back to life atamsaidia. Sasa yeye anaendanga akinyonya fetus za watu ananiekea, anazinyonya analeta hapa.
Unajitambua, kuna nguvu ya kiume. Kuna nguvu ya unajitambua.
Anazinyonya anazileta.
Unajua mchezo.
Ngoja.
Unaona huyu mama, we hebu ngoja.
Jonte, ngoja uone. Unapiga nani kofi wewe? Unapiga nani?
Hebu ngoja. Wacha kumpiga Mark, utatuletea shida.
Unagonga nani kofi?
Wewe unafaa wewe
Unagonga nani kofi?
Unapea hadi pepo mimba.
unakaaje wewe?
Unapiga nani kofi?
Sina mwambia ukweli. Unapea hadi pepo mimba.
Jonte, acha nigonge hii kitu. Wacha niende ndani.
Wewe unajua kukua kwako hapa ni kukusaidia.
Uko karibu pia kupea wenye wako mochari.
Wewe unajua kukua kwako hapa ni kukusaidia.
Ukweli uko na nguvu ya kiume. Ukweli uko na nguvu ya
Jonte, wacha nigonge hii kitu.
Unajua kukua kwako hapa ni
kiume.
Takupiga, takupiga.
kukusaidia.
Pia umepea pepo mimba.
Takupiga. We, takupiga, umesikia?
Achana huyu mama.
Pia umepea pepo mimba.
Kukua kwako hapa ni kukusaidia.
Pia umepea pepo mimba.
Mimi hizo usiniambie.
Pia umepea pepo mimba.
Unagonga nani kofi?
Pia umepea pepo mimba.
We, don't joke with me. Mimi si age mate wako. Umesikia?
Sinakwambia ukweli.
I'm not your age mate.
Unaona umepea pepo mimba.
Mimi si bwanako. Umesikia?
Wa, mapenzi unapeleka pia kwa pepo.
Unaona huyu bwanako? Mimi si bwanako.
Mapenzi unapeleka pia kwa pepo. Nakwambia mapenzi unapeleka pia kwa pepo.
Haya. Wacha niguse tena uone kasi muui.
Najua next sasa ni watu wa mochari.
Takuua. We, cheza.
Mimi na usinijaze vile umejaza pepo. Sitaki unijaze vile umejaza pepo.
Sasa wewe nani anaweza kujaza?
Unajua ni kama pepo ya distraction hii.
Wa.
Wewe mama ni kichwa, wewe uko na kichwa mzuri kweli wewe.
Wewe nyamaza na ulipea pepo pia mimba. Nyamaza hapo.
Kani mimba imecomplain.
Nyamaza hapo. Nyamaza hapo.
Imecomplain.
Nimesema ufunge hiyo mdomo.
Hii pepo ni mtoto wako. Sifungi.
Nimesema ufunge hiyo mdomo.
Mimi nitakugonga head mimi.
Ai, utaniambia.
Kwani hiyo pepo imecomplain itaki hiyo mimba? Si imeweka mimba hadi kago na inaenda kuzaa.
Utaniambia. Kazi yako ni kupea pepo mimba.
Mimba ni yako, ni yako. Tumbo ni yako. Wewe kwanza wewe ni mwizi wa watoto wewe.
Umebakisha tu watu wa mochari.
Na muuaji.
Uliona nikiiba mtoto?
Mwizi wa watoto na muuaji.
Nikiiba mtoto?
Maku usikubali huyu mama.
Nikiiba mtoto?
In fact mgonge ngoto. Mgonge ngoto. Mgonge ngoto. Mgonge ngoto. Mgonge ngoto.
Utanizoea.
Bafu.
Wewe kwenda huko.
Kumbafu.
Kazi yako ni kupea pepo mimba na kupea wenye bado watu wenye wako mochari. Unataka kunipea mimba?
Maria, pole sana.
Unataka kunijaza?
Kuna hii nyang'au inatusumbua hapa vibaya sana. Hebu how did this pregnancy come?
Sasa Sister Selina anamsaidia.
Nyamaza.
Selina, nyamaza.
Niite madaktari wasaidie huyu mama kuzaa.
Sasa Sister Selina anamsaidia kutoa fetus kwa watu wengine, kwa wamama wengine, ananyonya nguvu zao, ananiekea. Sasa ikigrow, hiyo si walinitolea umbu yangu wakaekea Celine. Sasa ikigrow wataweka kwa tumbo ya Celine, alafu mwanamke atazaliwa.
Umesikia?
Kupea pepo penzi.
Sasa nyewe msiitikie mama atoke akuje kwa hii dunia, atawasumbua.
Ule mama wananyonyanga fetus. Unakumbuka vile Tony alituambia? Wananyonyanga nguvu za fetus, uhai yao wananyonya. Wakishanyonya uhai yao wanachukua wanaweka kwa kiboli ya powers, eh? Sasa hiyo ball ndio hii.
Ndio hii.
Ati sasa hii fetus itakuja ikuwe moja. Alafu ataleta spirit ya huyo Daisy ikae hapo. Sasa huyu Daisy since huyu mama ana womb ati inagroishwa hapa kwa sababu inataka pure soul. Sasa siku itafika kubwa wanaweka kwa tumbo ya hiyo nyang'au. Hiyo nyang'au.
Msisikize huyu mama.
Tumbo ya hiyo nyang'au.
Huyu mama alikufa juu ya uongo zake. Msijaribu kusikiza huyu mama. Alikufa juu ya uongo zake.
Yaani sister yako na Daisy ndio wako na hiyo deal. Sasa pia wewe utawekewa mimba uzae Daisy.
Alikufa juu ya uongo zake. Alikufa juu ya uongo zake. Msijaribu kumsikiza.
Msitikie Daisy akuje kwa dunia.
Msijaribu kumsikiza, sina wasikia. Eh? Msijaribu kumsikiza. Huyu alikufa juu ya uongo. Eh? Na atazidi kukaa hapo.
Celine, hiyo tabia yako ndio maana uliambia sister yako aniue. Na sasa najua umefurahia.
Unajua mama, yani sijui tu Jonte. Eh? Yani sasa what next?
Mimi unajua mimi naona nikaa hata huyu mama hakuua watu bure. Nikaa tu ni wazimu. Juu hizi vitu wewe ni nini nakusumbua wewe tu vizuri.
Msijaribu kusikiza huyu pepo. Huyu alikufa juu ya uongo zake.
Na Mark, msitikie Daisy akuje in life. Juu penye yako amefungiwa hawezi toka. Anataka mwili yenye atarudi naye kwa hii dunia, na msitikie itakuwa kubaya.
So kumaanisha hii ndio mwili Daisy anataka. Ndio arudi back to life.
Eh.
Sasa so hizi ni fetus zenye amecollect ama ni
Shika hii.
We. Unataka kumpiga, kama ni kumpiga na igonga. Juu mimi kitu na avoid hapa ni huyu mama anataka kuleta ujinga ingine hapa ati tumpige ndo alete shida. Unaona?
Fetus ndio Fetus ndio Fetus ndio nini?
So ndio tunataka kufanya nini?
Miguu zako.
Fetus ndio nini?
Miguu zako.
Wacha kuniangalia.
Wewe nakuuliza fetus ndio nini? Kazi yako ni kupea tu mapepo mimba hapa.
Bana, usiniambie hiyo kitu. Unajua unajua kitu.
Ai, mimi nitakwambia, eh?
Unajua usiniambie hiyo kitu.
Nitakwambia. Kazi yako tu ni kupea pepo mimba.
Wewe ni spirit of destruction, si ndio? Na kama wewe ni spirit of destruction, tafadhali usijaribu kutuletea hizo maujinga zako hapa.
Wewe kazi yako umekosa wanawake hadi ukaona tu ni mwenye amekufa ndio upee mimba. Eh? Tena wewe ni mwanaume kweli unajitambua.
Jonte, unajua sijui
Ah, next sasa tuna nakupeleka tu huko kwa watu wa mochari.
Mama ni kama kukurashia.
Eh?
We.
Next nakupeleka huko.
Tafadhali, nimekwambia kukaa kwako hapa it's a privilege.
Wewe nyamaza.
Acha kuniambia ninyamaze, midomo ni yako.
Nimesema nyamaza. Wewe kazi yako ni kuweka kitu na kunyamaza.
Msitikie Daisy akuje, mtahangaika.
Eh? Kazi yako ni kuweka kitu na kunyamaza. Na unaniambia nini?
Daisy amefungiwa huko, hawezi toka.
Msijaribu kusikiza huyu pepo. Alikufa juu ya uongo zake.
Uongo zake ni si ni wewe? Kwani nani mwingine? Si nini kazi yako? Sasa hebu Jonte.
Na kwanza mkachoma hadi mtoto wangu mgongo. Eh?
Takugonga heri, mtoto wa nani? Mtoto wa nani tulichoma? Mtoto wa nani?
Sinasema ukweli, mlichoma mtoto
Mtoto wa nani tulichoma? Si wewe ndio ulichoma mtoto?
Mtoto wewe.
Si wewe ndio ulichoma mtoto?
Mlichoma mtoto wangu mgongo.
Eh, ona huyu. Si wewe ndio si wewe ndio ulichoma mtoto?
Mnapea pepo Mnapea pepo mimba tena mnachoma hadi mtoto wangu mgongo. Eh?
Yaani unaiba mtoto wangu mpaka unasema ni mtoto wako.
Eh, nimewaogopa.
Sasa mtoto wangu unasema ni wako.
Mtoto ni wako.
Nimewaogopa.
Sasa na we nani?
Mtoto ni wako.
Maria.
Takugonga bara, mtoto ni wako.
Sasa what about this pregnancy? Ambapo tujaribu juu chini hadi huo nani asirudi. Hii ndio mwili ambaye anataka.
Nitawaripoti kwa polisi.
Eh, anataka hii mwili.
Enda.
Sasa make sure
Nitawaripoti kwa polisi.
Enda.
hii mimba
Si unaishi kwa
Kumbe hii ndio kazi
isiaizaliwa.
police station?
yenyu.
Juu hii mimba ikizaliwa hivyo ndo umeisha.
Si unaishi ndani ya cell, enda uporeport.
Nitawaripoti.
Enda uripoti.
Daisy amefungiwa.
Si unaishi ndani ya cell?
Nishajua.
Hawezi toka. Na akitoka ni hivyo. Atakuwa atashikana na Sister Celine na itakuwa kubaya.
Wa? Umenijaza mimba.
Juu anataka pia kusacrifice watoto wangu.
Wow.
Na msitikie hiyo.
Uko na nguvu ya kiume, uko na nguvu ya kiume.
Unajua nimechoka tu na wewe.
Kuna nguvu ya kiume.
I'm tired of you.
Hadi pepo.
I'm tired of you.
Sasa nataka tu nikupeleke huko mochari. Na pia mimi unijaze. Na kuogopa.
Nikujaze nini?
Na kuogopa.
Unajua nimechoka na wewe.
Na kuogopa.
Nimechoka na wewe.
Yaani ulikosa tu mapenzi ukaona uende pepo. Wa! Hiyo kweli wewe ni mwanaume.
Unajua nimechoka na huyu mwanamke.
Unajitambua.
Juu mimi naona nikimgonga ngumi.
Wewe ni mwanaume, eh? Ah, unajitambua, eh? Wewe ni mwanaume, eh?
Jonte. Unajua naona nikigonga huyu madam.
Wa!
Mnifanye tu wao polisi wafanye kitu wanataka.
Wa!
Mgonge bwana. Mimi hata kwani mimi unataka nimtetee huyu ako na kitu ya kutetea huyu.
Unajaza pepo.
Hebu tushughulike na mambo. Sasa nani what next, Jonte? Sasa hii mimba tutazuia vipi?
Kwanza nipeni chakula niko njaa. Nipeni chakula niko njaa.
Tutazuia aje hiyo mimba?
Nipeni chakula niko njaa.
Ng'ang'aneni hii mimba isizaliwe.
Nipeni chakula niko njaa.
Juu akienda kwa tumbo ya Celine ni hivyo.
Huyu madam ni nini?
Nipeni chakula niko njaa. Si mnipe chakula niko njaa. Niko njaa, niko njaa.
Wewe mama unatusumbua.
Unajua ni restriction yenye tumepewa.
Eh?
Unatusumbua.
Nipeni chakula niko
Ma,
Nao polisi wamefanya
njaa, niko njaa.
tukimgonga kofi alama itatokea kweli?
Eh? Niko njaa.
huyu.
Mnipe chakula niko njaa.
Unajua ni restriction tumepewa na polisi.
Eh?
Nikuulize.
Nipeni chakula niko njaa.
Otherwise ningekuwa nimeua huyu.
Tukimgonga makofi sa alama itatokea ya kuonyesha tulimgonga.
Eh? Nipeni chakula niko njaa.
Hata kuwa na evidence.
Eh?
Si hata kuwa na evidence.
Eh? Nawaambia nipeni chakula niko njaa.
Ebu Jonte shika hapa.
Eh? Niko njaa. Nimesema niko njaa, mnipe chakula. Kwani nikiitisha chakula mimi niko na makosa? Mnipe chakula niko njaa.
Na niulize.
Haya.
Tunaenda aje kutoa hii mimba? Because I don't understand even how he alimanage kuweka mimba kwako. How?
Unajua venye hata ameniwekea hii mimba inaniumiza sana.
What do you mean? You are mufu. Pole for saying that, but you are mufu.
Nguvu yenye anatumia hapa ni mzito sana.
Hebu achana na mimi.
Lakini we ni mufu, huwezi sikia.
Inaniumiza spiritually.
Na niulize what nani anaenda ku how is going
Ujinga wako.
hadi Kiingereza imepotea. Huyo Sister Celine, what is she going to benefit?
Unapea pia pepo mimba.
Wacha kunishika.
Anasaidia, unajua
Wacha kunishika.
Sinakwambia ukweli.
huyu mtoto akizaliwa, Daisy akishazaliwa,
Eh? Umebakisha watu wa mochari.
Wacha kunishika.
sasa hapo ndo wana collide pamoja. Wanataka kusacrifice watoto wangu wote. Ndio waongezeke nguvu.
Yaani unajaza pia pepo.
Ndio nguvu zao sasa zikuwe sawa.
Unajaza pia pepo.
Ma.
Na ukuwe na nguvu zaidi.
Ukweli we ni mwanaume.
Unajua umenizoea sasa. Ujinga yako ndo umenizoea.
Bado sasa
Tandika ingine, haitaonekana.
Umenipiga kofi. Umenipiga kofi.
Haitaonekana.
Umenipiga kofi kwa nini?
Unajua umenizoea.
Umenipiga kofi.
Hiyo usijaribu kunichezea sasa. Usijaribu kunichezea sasa. Don't joke with me.
Napiga kelele.
Umenipiga kofi.
Mbafu.
Eh?
Don't joke with me.
Mbona unanipiga kofi?
Don't joke with me.
Mbona unanipiga kofi?
Yaani
Mbona unanipiga kofi? Mbona unanipiga kofi?
Usicheze na mimi.
Eh? Juu nakwambia ukweli.
Umenizoea.
Sinakwambia ukweli. Eh? Unapea pia pepo mimba. Eh? Eh? Unapea pia pepo mimba. Ndio pia watu wa mochari. Eh? Wewe ni mwanaume. Eh? Ai, wewe ni mwanaume.
Unajua nitakuongeza ingine.
Eh? Ukweli unajitambua hadi pepo. Eh?
Nikuongeze ingine.
Pia mimi uko karibu kunijaza.
No, mama ni mharden, ameharden aje.
Eh? Pia mimi uko karibu kunijaza.
Kimbele mbele.
Eh? Pia mimi kumbe uko karibu kunijaza.
Oya, cheki. Madam, usitusumbue, atakupiga kofi hata mimi.
Unaniambia nini? Lazima eh? Nimekuongelesha.
Nyamaza, unatusumbua.
Jaribu. Eh?
Nijaribu.
Eh? Nitaongea, nitaongea.
Tabia yako inaonyesha tu kabisa kitu ulifanya.
Eh? Wa? Yaani unapea pia pepo mimba.
Unaona tabia yako?
Ukweli uko na nguvu ya kiume.
Tabia yako. Yaani Jonte, next ni ngumi.
Ukweli uko na nguvu ya kiume. Eh? Wa?
Akili yangu imechoka na huyu mama.
Ukweli unajitambua. Unajitambua.
Nimechoka na huyu mama. Hebu we tufanye aje? Tufanye aje Jonte?
Wa?
Kweli unajitambua.
Nyi Mark, kitu yenye mfanye msiwache Daisy akuje kwa hii dunia.
Unapea pia pepo mimba.
Hiyo tu peke yake. Juu akikuja kutakuwa kubaya, kutakuwa kuzuri na nyinyi.
Unajitambua. Unajitambua.
Kutakuwa na shida kubwa sana. Akipatana na Sister Celine, hapo kutakuwa na ubaya, itakuwa mbaya zaidi.
Hadi watu wa mochari. Kweli unajitambua, eh?
Sasa tafadhali hii mimba isizaliwe.
Unajitambua, eh? Kweli unajitambua.
Wewe.
Awe niache, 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 nimesema niache.
Sitakunishika, sitakunishika, usinishike tena. Nimekushika. Takugonga kofi, wacha kutusumbua.
Ah, nimesema niache.
Wachaneni na Celine, anajua kitu anafanya.
Kazi yako ni kupea pepo mimba.
What?
Eh? Kazi yako ni kupea pepo mimba.
Unajua anajaribu kitu, antena inaniambia huyu mama amejua amefanya makosa.
Wa? Eh, pia mimi najua karibu kunijaza. Eh?
So anajaribu kuni piss off.
Wa?
In a way yenyewe naweza mgonga akufe, aondokee inoma.
Kweli wewe ni mwanaume, unajitambua. Wewe ni mwanaume, wewe ni mwanaume unajitambua.
Unaona? So she's trying to piss me off kabisa.
Eh? Wa?
Anatafuta venye yani anything possible.
Wow, yani ulikosa tu mapenzi kabisa, ulikosa tu mapenzi kabisa, ukaona uende mapepo.
Hii kesi isimuingie. Unaona?
Wa? Wa, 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 wa. Wa. Yaani ulikosa mapenzi.
Juu
Eh?
itabidi tumejua tuone vile tutatoa nani hapa.
Ulikosa mapenzi. Eh?
Tumpeleke location nyingine.
Yaani ulikosa mapenzi ukaona uende pepo.
We need to take her to the next location.
Ona vile umefanya pepo. Wa?
Sasa tutafanya aje?
Wa, wa. Kweli uko na nguvu ya kiume brother.
Juu huyu naona anaanza kuwa mpumbavu sana.
Ukweli uko na nguvu ya kiume, unajitambua. Eh?
Which hapa kuna kitu inafaa inaenda kuendelea hapa na itakuwa kitu ya
Unajitambua. Eh? Sasa najua next unaenda kupea watu wa mochari.
Mark, msiache watoto wangu wasacrificiwe.
hiyo
Hiyo ndio
Najua next unaenda
nayo hatuwezi kubali.
target yao, hiyo ndio target yao.
kupatia watu wa mochari.
Ukiacha Daisy akuje kwa hii dunia, watoto wangu watasacrificiwa.
Wa? Unajitambua, unajitambua, eh?
Msiache watoto wangu wasacrificiwe.
Unajitambua, eh?
Mpige kofi. Wallahi hivi mpige kofi.
Unajitambua.
Unajua ujinga ndo sitaki, sawa?
Mpige.
Mbona umenipiga?
Ujinga ndo sitaki, sawa? Ujinga wako ndo sitaki.
Mbona umenipiga? Mbona umenipiga?
Ujinga ndo sitaki.
Mbona umenipiga?
Mimi ni bwana yako.
Sina kuambia ukweli.
Mimi ni bwana yako.
Sina kuambia ukweli.
Mimi si bwana yako, sawa?
Si umepatia pepo mimba. Si umepatia pepo mimba.
Mimi si bwana yako.
Nakwambia ukweli. Alafu unanichapa.
Na ujinga wako utaniletea.
Alafu unanichapa.
Ujinga wako ndio utaniletea.
Eh? Alafu unanichapa kofi. Si nimekuambia ukweli. Si nimekuambia ukweli.
What is wrong with this woman?
Eh? Kazi yako ni kupatia tu pepo mimba. Next nakupeleka huko mochari. Next nakupeleka mochari.
Mimi huwezi niua.
Sasa
Ulikosa
Umesikia?
umenipiga.
mapenzi. Ulikosa
Mimi huwezi niua,
Umenipiga,
mapenzi.
umesikia?
oh, pepo mimba, pepo mimba, pepo mimba.
Eh? Ulikosa mapenzi.
Mimi huwezi niua, umesikia?
Ulikosa mapenzi.
You cannot kill me.
Ukaenda kwa pepo.
Eh?
Eh?
Kama ndio ujinga unaletea bwana wako, mimi usiniletee, umesikia?
Alafu unanichapa kofi.
Usijaribu kuniletea.
Eh? Alafu unanichapa kofi. Eh? Juu nakwambia ukweli. Kazi yako ni kupatia pepo mimba.
Don't joke with me.
Eh? Eh? Wewe kama umekosa mapenzi wewe.
Unajua
Wewe kama ulikosa mapenzi ukaenda kwa pepo, eh?
wewe ndio unanipeanga mapenzi.
Ulikosa mapenzi ukaenda kwa pepo, mi utaniambia, eh? Alafu unanichapa, unanichapa kama nani kwanza, eh? Unanichapa kama nani? Eh?
Hatuwezi pata tu madam tu mwanamke atudilie na huyu
Eh?
Unajua
mwanaume.
Unanichapa kama nani?
wanawake wanakuanga kichwa mbaya.
Eh?
Wanajua unaweza wapiga alafu wanakuambia nipige.
Eh? Unanichapa kama nani? Eh?
Nipige. Unajua ana kichwa.
Nataka uniambie unanichapa kama nani?
Nikikwambia mwanamke ana kichwa mzuri, sikudanganya, ana kichwa mzuri.
Eh? Eh? Kazi yako ni kupea tu pepo mimba na nikikwambia ukweli utaki. Eh? Kweli uko na nguvu ya kiume? Wa?
Hey, huyu mama si huyu mama ai.
Kweli uko na nguvu ya kiume? Eh? Wa?
Hey, we hebu tuendelee na mambo yetu, wachana na huyu mama. Tufanye hivi. Tunafaa tubadilishe huyu madam location.
Ai, mimi sitawaogopa.
Ama ni vitu unaona?
Nyinyi wote sitawaogopa. Eh? Sitawaogopa. Nimesema sitawaogopa. Eh? Sitawaogopa. Eh?
Eh,
Yaani unajaza hadi pepo.
huyu madam si ni stress.
Wa?
Nikuulize Maria, huyu madam alikuwa hivi ama ni nini?
Kweli uko na nguvu ya kiume. Eh? Kweli uko na nguvu ya kiume.
Hebu help us understand.
Eh?
Celine ako na kiburi.
Eh?
Celine pia anajua kitu inaendelea, anajua vizuri sana.
Kweli uko na nguvu ya kiume.
Kwa hivyo unakuanga na kiburi.
Juu amewekewa umbu yangu kwa tumbo yake, ako na umbu yangu.
Huyo alikufa juu ya udaku yake.
Yaani wewe mama uko ready kuwekewa mimba yenye
Alikufa juu ya udaku yake.
Udaku yake ama yako?
hata hujui imetoka wapi.
Eh? Juu ya udaku yake ndio ilimweka hapo chini. Ni juu ya udaku yake. Eh?
Na unaniambia utanipeleka mochari. Kwa hivyo unajua ulikuwa unataka kumpeleka mochari.
Wewe no, si wewe unajaza pepo. Kazi yako ni kujaza tu mimba, kuingiza ingiza tu. Wewe bora uingize, eh?
Juu wewe ni greedy ndio maana uliniua.
Kujaza jaza tu. Eh?
Juu wewe ni greedy.
Unajua kuna kitu nasikia kumwambia lakini naona tu ni nyamaza.
Ah, wewe unajitambua. Unajitambua kama mwanaume. Hadi pepo.
Yaani hata wewe penye uko
Iko wapi womb ya huyu mama? Sasa sikubembelezi.
Unajaza hadi pepo.
Where is her womb?
Eh?
Where is her womb?
Unajaza hadi pepo.
Cameraman.
Where is her womb?
Unajaza hadi pepo.
Tunaomba tu ufanye kitu kimoja tu, kimoja tu he.
Where is her womb? Where is her womb?
Unaona hapo kwa kamera?
Ebu.
We do not want restrictions with YouTube. So tunataka ufanye tu hivi. Wasione kile tunataka kufanya.
Where is her womb?
Funika tu hivi tusionekane.
Ulipeleka wapi womb ya mama? Unajua nimekubembeleza sana.
Wacha wasikie sauti.
Ulipeleka wapi?
Funika.
Wewe kama umepatia pepo mimba, nyamaza polepole.
Mark, shika.
Ulipeleka wapi womb?
Tandika.
Nimesema kama
Where did you take the womb?
Tandika.
mimba,
Where did you take the womb?
Mbafu. Mbafu. Hata piga nduru nimekwambia hakuna mtu atakuja kukusaidia. Hakuna mtu atakuja kukusaidia. Hakuna. Hakuna.
Ulipeleka wapi?
Hata mimi muonje. Mbafu wewe.
Ulipeleka wapi? Where did you take it? Where did you take it?
Hatuko hapa kucheza na wewe.
Funga mdomo. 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 Nimesema funga mdomo hapa, usijaribu kupiga hapa mdomo. Umesikia? Funga mdomo kabisa. Funga. Shut up. Shut up. Eh? Shut up. Nakwambia shut up. Can you shut up? Can you shut up? Shut up.